Wajua winga, mi kuna kitu nimetafakari, ukiondoa uwezo wa Mohamed Hussein tunaufahamu, uwezo wa wachezaji wengi wazawa, ila kuna kitu ambacho nimekaa nimekiangalia, nimegundua kwamba vilabu vyetu hususa Simba na Yanga wanachukulia sana kawaida wachezaji wazawa.
Yes.
Yaani wanachukulia kawaida. Yani wewe niambie ni lini umewahi kusikia mchezaji wa kigeni ambaye yuko kwenye kiwango cha juu mkataba umeisha afu ndo anakuja kukaa aanze kufanya naye mazungumzo?
Ndio.
Tulikuwa tunasikia hapa Yanga alikuwa na Pacome kabakiza mwaka mmoja wakamuita mezani, wamemalizana.
Eh.
Tumewahi kusikia Aziz Ki naye kaitwa mezani, yani Diarra mwaka mmoja kaitwa mezani.
Diarra. Eh.
Lakini wachezaji wetu wazawa mara nyingi mkataba unaisha. Tuna hii kesi ya Mohamed Hussein, baadaye tutakuja tuna kesi nyingine. Sasa hebu jaribu kutazama Mohamed Hussein panga pangua, ni mchezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba.
Ndio. Na timu ya taifa pia.
Na sio kwa bahati mbaya, kila msimu unapomalizika, hata tuna misimu minne Simba amefanya vibaya, si ndio?
Mm.
Niambie ni lini umeingia kwenye kikosi bora cha msimu Mohamed Hussein amekosekana? Pamoja na kuwa Simba hajawahi kupata mafanikio kwenye hii misimu minne. So ukirudisha misimu ya nyuma yote minne ambao wamechukua ubingwa na hii misimu minne, misimu 8, Mohamed Hussein anakuwa ni miongoni mwa fullback bora wa kushoto. Amefananishwa na fullback wengi wa timu pinzani, lakini yuko pale. Kwa hiyo kwangu mimi najaribu kutazama kwanza viongozi ambao wanasimamia mpira wetu wa hivi vilabu vya Simba na Yanga wanawakosea sana wachezaji wazawa. Yaani haiwezekani mchezaji bora kama Mohamed Hussein mkataba unaisha. Na mimi hapa niwape kama nitume tu kama salamu kwa mawakala au mameneja wa wachezaji. Na ninafurahishwa na namna ambavyo amekaa kama alivyozungumza Carlos, yes.
Carlos.
Kazungumza vizuri kabisa, yani kwamba makubaliano yani bado kuna vuta nikuvute. Weka demand zako bana, mimi ni 1 2 3. Mtajua wenyewe, kwa sababu huku ni kuvunjiana heshima. Yani haiwezekani mchezaji, mimi nategemea nisikie labda mchezaji wa kawaida ambao ukiangalia sasa ila huyu hata kiwango chake kweli yani kuna mashaka, yes.
Kina washaka.
Lakini mchezaji ambaye anakupa ubora mkubwa unasubiri mpaka yani mkataba uishe ndio mwanze kukaa mezani. Kwangu mimi nafikiri kwenye engo hiyo tu kwamba tunawachukulia kawaida sana wachezaji wazawa kuliko wachezaji wa kigeni.